Leo makala yetu inamwangaza aliyekuwa bingwa wa dunia wa muda mrefu zaidi katika mchezo wa mieleka aitwaye Batista, aliyepitia maisha magumu, maisha ya kimasikini akiwa bado kijana mdogo na kujiingiza katika magenge ya uhalifu akiwa na umri wa miaka 13, lakini mwisho siku akaachana na mambo ya uhalifu akaanza kufanya kazi zingine. Hivyo katika video hii utakwenda kufahamu maisha yake Batista mpaka kuja kuwa star mkubwa wa mieleka. Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata makala mbalimbali ambazo huwekwa hapa hapa Best TV. Batista jina lake kamili anaitwa David Michael Batista Jr, ila wengi wanamfahamu kwa jina la Dave Bautista. Alizaliwa Januari 18 ya mwaka wa 1969 pale Washington DC nchini Marekani. Hivi sasa Batista ana umri wa miaka 54. Wazazi wake na Batista wana asili kutoka nchini Filipino, hasa baba yake, huku mama yake aitwaye Donna Ray ana asili kutoka nchini Ugiriki. Hivyo katika asili ya Batista, yeye ni Mfilipino, aliweza kuzaliwa pale nchini Marekani. Baba yake na Batista aliwahi kuwa mwanajeshi na alipoachana na kazi ya jeshi akawa kinyozi na pia akawa dereva taksi ili maisha ya familia yake yaende. Na Batista mara kadha wa kadha katika mahojiano na waandishi wa habari amekuwa akisema ya kwamba ameishi katika familia duni kweli kweli, ameishi maisha ya kimasikini. Na baadaye familia ya Batista ikaparanganyika baada ya mama yake na baba yake kuweza kutarakiana, kitu ambacho kilimfanya Batista aishi maisha magumu kweli kweli. Na Batista aliwahi kunukuliwa akisema ya kwamba akiwa kijana mdogo mwenye umri wa miaka 9 tu, karibia na nyumbani kwao, aliweza kushuhudia mauaji ya watu watatu, kitu ambacho alishangaa kweli kweli, na pengine mauaji hayo ndiyo aliweza kumpelekea yeye aingie katika magenge ya uhalifu. Batista alipoweza kufikisha umri wa miaka 13, aliweza kuingia katika magenge ya uhalifu pale nchini Marekani, Washington DC, ambapo alikuwa ni mwizi wa magari. Yani Batista alikuwa ni mwamba kweli kweli katika masuala mazima ya wizi wa magari, na alijua kuendesha vizuri magari akiwa na umri wa miaka 13 tu. Na baada ya kuweza kuiba magari hayo, waliweza kuyauza na kupata fedha. Lakini siku zilivyozidi kwenda, Batista aliweza kuiba gari moja zuri kweli kweli ambalo alikuwa akilitumia yeye mwenyewe kiwiziwizi hivyo hivyo, na maisha yake yalikuwa ni ya kigaidi tangu akiwa bado kijana mdogo. Lakini kama ambavyo unafahamu ya kwamba katika maisha kuna maisha ya mpito. Maisha ya wizi ya kwake Batista yalikuwa ni maisha ya mpito, na baadaye akaachana na maisha hayo. Alipoweza kufikisha umri wa miaka 17, Batista aliwahi kusema ya kwamba anahisi wazazi wake walimtenga, ndiyo maana akaingia katika magenge ya wizi. Maisha ya Batista yaliweza kubadilika kabisa, na ilipoweza kufika mnamo mwaka wa 1999, Batista akajiunga katika mieleka, na ndipo watu wengi wakaanza kumtazamia hapo, na alikuwa ni miongoni mwa wanamieleka bora kweli kweli. Rekodi ambayo Batista aliitengeneza katika mieleka ni kuweza kukaa na mkanda mkubwa wa dunia kwa miaka mingi kweli kweli, kwa sababu Batista alibeba mkanda wa dunia mara 6 kwa nyakati tofauti tofauti, kitu ambacho kilimfanya awe yeye ndiyo mpigana mieleka mkubwa zaidi duniani aliyeweza kukaa na mkanda wa dunia kwa muda mrefu zaidi, na aliweza kubeba mara 6. Kwa hivyo kama unampigana mieleka wako ambao unamkubali, juu ya kwamba hajawahi kuifikia rekodi ya kwake Batista. Licha ya kumuona Batista kwenye mieleka, mnamo mwaka wa 2010 Batista alienda kujifunza ngumi, kwa maana kwamba Batista ni martial artist. Unapomuona Batista sehemu yoyote ile, usije ukamchukulia poa, ukamuona kwamba mwamba hafahamu vizuri masuala ya ngumi, kama ambavyo namuona Boyka Michael Jai White, na yeye ameweza kujifunza masuala hayo, kwa hivyo ni mzuri zaidi katika mapigano. Batista hakuishia kujifunza mapigano pekee, lakini pia aliweza kuwa bodybuilder, kwa maana kwamba mtunisha misuli, na ni miongoni mwa kazi ambayo aliweza kuifanya na kumuingizia kipato. Kazi nyingine ambayo Batista aliweza kuifanya ni uigizaji, na mpaka leo Batista ni mwigizaji na ameweza kucheza movie mbalimbali. Hakika mwamba aliweza kujitafuta na kujipata katika kazi mbalimbali za halali ili aweze kujiingizia kipato kutokana na kutoka katika maisha duni, maisha ya dhiki, ili aje kuwa tajiri. Na kweli Batista kwa sasa ni tajiri. Na ukiweza kumtazama Batista kwa kawaida tu unaweza ukamkadiria kilo labda 70 ama 80, lakini cha kushangaza mwamba huyu ana kilo zaidi ya 100. Miongoni mwa kitu ambacho Batista anakipenda katika mwili wake basi ni kuweza kuchora tatuu, na tatuu kadhaa katika mwili wake ni tatuu ambayo inahusu nchi ya Ugiriki, lakini pia tatuu moja inahusu mambo ya Ufilipino. Huko ndiko kwenye asili yake. Huyo ndio mwamba Batista. Sasa twende tuangaze maisha yake binafsi, kwa maana familia yake. Batista alioa mke wake wa kwanza kabisa aitwaye Glenda mnamo mwaka wa 1990, ambapo walifanikiwa kuzaa watoto wawili na wote ni wa kike. Mmoja aitwaye Keilan aliyezaliwa mwaka wa 1990 huo huo, na mwingine aitwaye Athena. Kumbuka Athena ni mungu wa kule nchini Ugiriki, basi naye akamuita mtoto wake Athena aliyezaliwa mnamo mwaka wa 1992. Na ilipofika mnamo mwaka wa 1998 Batista na mke wake Glenda waliweza kutarakiana, na mwaka huo huo 98 Batista akaweza kuoa mwanamke mwingine aitwaye Angie, ambapo akafanikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume, na mwaka wa 2006 wawili hawa wakaweza kutarakiana, na kabla hajafikisha miaka 40 tayari Batista alikuwa ameshaitwa babu, kwa maana kwamba watoto wake walikuwa tayari wameshakwisha kupata watoto, na kwa hivyo alikuwa ana wajukuu wawili. Lakini mpaka sasa mwaka wa 2023 pengine anao wajukuu wengi zaidi. Huyo ndio Batista, kijana ambaye ametoka katika maisha duni kweli kweli, na mwisho wa siku akaweza kuingia katika mieleka, kwenye utunisha misuli, kwenye movie kwa ajili ya kuweza kutengeneza maisha yake, na sasa ni miongoni mwa wacheza mieleka matajiri zaidi duniani. Kutoka kuiba magari, kutoka kwenye uhalifu mpaka kuja kuwa star mkubwa mieleka duniani. Mwamba Batista, ama watu wengi wanamfahamu kwa jina la Mnyama. Unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comment kuhusiana na makala hii, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.